Katika operesheni maalum ya kuwatafuta na kuwakamata watuhumiwa makosa mbalimbali, ndipo jeshi la polisi linafanikiwa kukamata silaha aina ya AK47 pamoja na gobole, silaha hizo ambazo zinamilikiwa kinyume na taratibu.
Kwa pamoja kuna risasi zake humu, kulikuwa na risasi 24, lakini kulikuwa na risasi zingine 53 ambazo tulikuwa tumezikamata kwa pamoja ambazo zinafanya idadi ya risasi 83. Hii na mfumo mmoja unaolingana na silaha moja inajulikana kama SMG. Kwa hiyo ukiangalia kwa kimaumbile unaweza kusema ni SMG, lakini hii ni aina ya AK47.
Matukio haya yamehusisha watu 32 ambapo 17 wamekamatwa kwa kosa la uvunjifu, watano makosa ya lamri chonganishi, wanne wamehusika na kosa la kutumia silaha, watano ni kosa la mauaji na mmoja kumiliki silaha kinyume na sheria. Matukio ya wazee nayo bado ni changamoto.
Kitu ambacho kimekuwa kinasumbua sana mkoa wa Geita, nasema ni haya mauaji ya kukata mapanga, haya yanaowalenga sana vikongwe. Lakini katika tathmini na katika utafiti ambao tunakuwa tunakiufanya, kwa sababu tunajaribu kuangalia tukio linavyotokea na pia tunafanya utafiti hapo hapo, tunaona kwamba ni si wazee sana, wapo wazee, lakini unakuta kundi la wazee liko kidogo sana, lakini wengi hao bado ni vijana, na wengi sana wanaowalengwa, wanaouawa ni wakina mama.
Makundi mbalimbali yamehusishwa katika kutokomeza uhalifu.
Lengo letu ni kujaribu kuiona kwamba jamii hii inawezekana kwa ujinga kabisa, ikiamini katika mambo ambayo kimsingi na kiuhalisia ukifuatilia taratibu za kawaida unaweza kupata ufumbuzi kuliko kung'ang'ana na mambo ya kiushirikina. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea na hili zoezi, lakini pia operesheni ya uhalifu kwa ujumla tuko sambamba nayo.
Katika operesheni hiyo vitu mbalimbali vimekamatwa kama TV, radio, sabufa, viatu, simu, vichwa vya cherehani, friji, pikipiki na kadhalika, ambapo watu watatangaziwa ili wahusika waje kuchukua mali zao. Na operesheni hii ni ya kimkoa na ni endelevu, ambapo wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha uhalifu unapungua kama si kuisha kabisa.